Winnie ni Winnie, akikufa ameenda, hakuna kitu amewacha. Kabla angalie maisha yake na nyumba. Tafuta bwana uoleke. Oburu ni mwanaume, Oburu ni mwanaume. Mbona Oburu amepewa party leader? Hiki ilikuwa ya baba yangu. Kumbafu wewe.
Mimi naomba mandugu zangu, sana sana hawa watu wetu wa bunge, usilipwe utusi familia ya Raila.
Kwa hivyo unamaanisha Omosh wana walikuwa wamelipwa.
Omos juzi nilimuona kwa boma ya mali Raila alizikwa. Leo niliona anasalamia mama, leo anatusi watoto wa mama, ati mama sijui hiyo siasa yenye wana hiyo sio mzuri. Nasema hiyo sio mzuri. Omos, wewe ni ndugu yangu na tena tunaheshimiana, najua unanipenda na mimi pia nakupenda, lakini siasa ya kuingia kwa familia watoto wa babu unawatusi. Kama ulikuwa unapenda Raila kweli, mbona unatusi watoto wake? Ati Winnie aende aoleke. Sisi tunajua Winnie ni a politician na Junior pia ni a politician. Wacha Junior na Winnie watetee wa Kenya, na mimi najua hapa mbele itakuwa noma, hapa mbele itakuwa noma. Mwenye anatusi Winnie tutaanguka na wewe kwa ground, tutaanguka na wewe chini. Ongea vitu yenye mtu anaweza sikia. Naomba wanaume, naomba wa vijana, wacha kutusiana, tupige siasa vizuri, tupige siasa yenye inaweza kukusaidia na pia mimi inaweza nisaidia. Hakuna haja uende kwa podium. Niliona hii kitu jioni ati oh, Winnie aende oleke. Winnie hawezi lead wanachama ama watu wa ODM. Nani alikwambia mwanamke hawezi ongoza? Nani? Saa hii president wa Tanzania ni mama na ana lead. Mbona Winnie akitaka kuchukua hii kitu, mbona mnavuruga Winnie? Na wengine walikuwa wanadhani Babu Owino na Edwin Sifuna wataenda pale wakamwaga goons, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu alisema Winnie, wewe enda, Edwin nyinyi mkaeni kando kidogo tuone vile ground iko, na hapa mbele itakuwa noma. Mimi naunga Winnie, enda hivyo, na nataka uchukue wa vijana, chukua ODM, tengeneza ODM kwa sababu Oburu ni kama ako na mbio ingine. Kuna wengine wanafanya nini, wanamsukuma mbele. Mimi naomba Winnie, simama imara, wa vijana tuko na wewe, tuko nyuma yako.
So my good brother, labda tukiendelea mbele, juzi kumekuwa na mkutano ya ODM yenyewe ya Oburu Odinga akiwa party leader.
Yes.
Wamekuwa Kibra Kamkunji, alafu jana Winnie akastorm Kibra Kamkunji. Kwa hizi mikutano mbili, unadhani gani ilikuwa na mbwembwe mshike mshike yenye watu walijaa kabisa?
Asante my brother.
Compare to ya last.
Mimi nikiongea, Oburu alienda alikuwa ametoa hii nini ya Linda Ground, na yeye alienda na wa vigogo wenye yaani magavana, ma MCA, ma senator, ma MPs, lakini vitu yenye walikuwa wanaongea mimi sioni kitu yenye alikuwa anaongea ya maana, kwa sababu yeye anasema ati Linda Ground na ground, Raila alishatengeneza ground yake, Raila alishatengeneza, ODM iko na ground.
MPs.
Sasa hii kulinda ground ni kulinda ground gani? Ya pili, mimi nilistuka sana, Winnie na ndugu yake tu walikuwa wanaenda, walienda church, wakatoka church wakaenda kwa ground. Wananchi walifurahia sana. Tena niliona ukweli wa mambo, watu kumbe wako na hasira na hii ODM hii ya Oburu, watu wako na hasira sana. Watu walikaribisha Winnie na Winnie alikuwa anapea vijana nafasi, hebu ongea shida ni nini?
Wanaji express.
Walikuwa naongea shida za Kibera. Tulipata 3 weeks stima kuna Kibera, na juzi Hon Opiyo Wandayi mwenye ako kwa kitengo cha hiyo Kenya Power alikuwa kwa hiyo ground Kibera last weekend.
Hakuna maji.
Maji pia kuna Kibera, na watu wanaenda na magari kubwa kubwa wakidansi, wanasema ati ODM Linda Ground, Linda Ground, na wananchi wanateseka. Hii ya Winnie iliwa storm tena, najua mahali wako wamestuka sana.
So, kwa hivyo according to you unaona Winnie atakuwa determinant factor ya watu wenye watashinda election 2027 especially pale Kibra ama Nairobi constituency, sorry, Nairobi County.
Ndugu yangu Winnie ameshakuwa kwa table, Winnie ako kwa table tena. Hata saa hii nilikuwa Kibera, vitu yenye watu wanaongea ni tofauti sana. Winnie atakuwa kwa table tena. Hii uongozi yenye inakuja hii, Winnie ako mbele, Winnie ako mbele.
Kwa sababu ana mambo mingi na ana chuki na mtu. Na mimi ningeomba namuita babangu kwa sababu ni mtu mkubwa, namuomba Hono Oburu Odinga. Mimi ningeomba sana tena, naomba, sitaki hii party yetu ODM isambaratike. Kwa sababu gani? Mimi nataka ya kwamba ndugu yangu ama baba yangu, kaa chini, kaa chini, ita watu wote, kaa chini. Ruto ameshanunua kila mtu hapo, kwa hiyo hao watu wenye wanakupeleka mbio. Juzi tuliona Joho, Hassan Joho anafanya nini? Anastika magari zake zote UDA. Hizo sasa ni hizo ni mambo gani? Kumbe mulikuwa mnajua kifo ya Raila. Hawa watu walikuwa wanajua kifo ya Raila. Mbona Raila anakufa mwezi 3 tu?
Wako UDA.
Wako UDA na kila kitu ime nini? Na nyinyi ndio mlikuwa karibu na Raila.
Lakini wanasema ati baba alituacha katika UDA na hiyo semi jana Winnie Odinga akakataa.
Baba Raila Odinga, hata saa hii kuna clip. Raila alisema wacha tusaidie serikali mpaka 2027 ambapo ni broad base. Sio kukaa kwa serikali, wacha tuwasaidie. Na nakumbuka huyu katibu mkuu Edwin Sifuna anasema anga kila siku Raila alisema ya kwamba 2027 after that tuko na candidate ya party ya ODM. Tuko na candidate na tutakuwa na candidate. Sasa saa hii Raila alikufa kama amesema tuko kwa broad base ambapo tusaidie hii serikali imalize hii term yake. Lakini saa hii hata ukiona rally ya Oburu Odinga au wabunge wanasema ni ati two term. Sasa two term imetokelezea wapi? Two term, mbona mnataka Raila aamuke kwa mchanga kuja achape wa Kenya bwana? Raila alisema mpaka 2027. Kuanzia 2027 ODM tutakuwa na candidate. Ni hiyo ndugu yangu.
Shukrani.
Asante.
Na okay, na swali ya mwisho.
Yes.
Ya, nimejaribu kuobserve, ukijaribu kuangalia kwa hizi mikutano za ODM, watu wa UDA wanakaribishwa ndani wakiongea. Na ile wakati wenye Raila Amolo Odinga alikuwa hai, hatukuwahi ona watu wa UDA wamekuja wamevaa mavazi ya UDA wakikaribishwa kwa platform, kwa podium ya ODM. Unadhani kuna nini inaendelea hapo?
Ndugu yangu, mimi naweza sema ya kwamba hii ODM ya Oburu Odinga Youth, hii ni ya Ruto. Hii already hii ni ya Ruto. Hii ni ya Ruto tena.
ODM ni ya Ruto sasa.
Hii sasa, hii ya Oburu Odinga ni ya Ruto. Hii ni ya Ruto kwa sababu hata Ruto ndio tumeshapata habari kwamba Ruto ndio kuna vitu Ruto ana sponsor. Sasa hii ni ya Ruto, hii ya kina Wanga, hii ya kina huyu nani Junet Mohamed, hii ya kina lakini Oburu Odinga na hao wengine. Hii ni ya Ruto kwa sababu Opiyo Wandayi, Opiyo alikuwa mbunge wa Ugunja na Mungu alimrehemu akaitwa kwa serikali kuu. Sasa juzi nilimwona Busia amewacha kazi ya kusambaza stima, yeye amerudi anapiga siasa ya ODM na yeye sio mtu wa ODM. Mimi ningeomba ya kwamba Opiyo, enda kwa kazi yako. Unajua mahali kuna mali mingi hakuna stima, na wewe sasa una dance, umevaa kofia ya ODM na wewe unasaidia Ruto juu. Mimi nashukuru nani Wycliffe Oparanya kwa sababu aliwakaribisha vizuri, na Wycliffe Oparanya akaona ya kwamba ataitwa kwa jukwaa aende aongee na wananchi. My brother alitoroka na ndege. Anajua ground sio mzuri, ground sio mzuri. Sasa mimi ningesema ODM nani Oburu asipochunga ODM itakuwa mara mbili. Kuna A na kuna B. Kuna A, sasa A ni ya Ruto, lakini B itakuwa ni ya wananchi. Asante.
Shukrani sana my good brother.